ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wapenzi katika imani, yaliyotangulia yalikuwa ni mambo matatu ya kujiandaa na safari ambayo tutakuwa tunaondoka kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ningependa tuangalie jambo la nne, muhasabatu nafsi, ni mtu kuifanyia hisabu nafsi yake. Mimi na wewe tunatakiwa tuwe na sifa na kawaida ya kukaa nafsi zetu kuzifanyia hisabu. Ikhwata iman, ndugu zangu katika iman, inna muhasabata nafsi wajibatun, hakika jambo la kuifanyia hisabu nafsi ni jambo la lazima kabisa. Yajibu alaina an nuhasiba anfusana, inalazimika juu yetu kuzifanyia hisabu nafsi zetu. Kama vile unapotoka kazini, lazima ukae chini kama ni mfanya biashara ufanye hisabu, leo nimeingiza ngapi, faida yake ni nini, kesho natakiwa niweke kitu gani ambacho hakipo kwenye biashara yangu. Mimi na wewe tunatakiwa vile vile tuwe na kawaida ya kukaa chini na kuzifanyia hisabu nafsi zetu. Maana yake tuangalie mahala tulipoteleza turekebishe, na mahala ambapo tumepatengeneza tupaboreshe, maana yake iwe ni mazuri zaidi tutakayoyafanya baada ya hapo. Yambaghi ala almuslimi, inampasa huyu Muislamu an yataamala fi hali qalbihi, awe anazingatia katika hali ya moyo wake. Kila akikaa awe na mazingatio kwenye moyo wake anaoumiliki. Fa inna nnasa fi ghaflatin, kwani hakika ya watu wapo katika kujisahau, watu wameghafilika. Illa man rahima Allahu jalla wa ala, isipokuwa yule ambaye Allah atamrehemu na kumuhurumia mtu huyo. Qala al-Hasan al-Basri, amesema al-Hasan al-Basri, la talqa al-mu'mina, hauwezi kukutana na mu'min illa yuhasibu nafsahu, isipokuwa mu'min ukikutana naye anaifanyia hisabu nafsi yake. Madha aradti ta'malin, nafsi yangu unataka kufanya nini? Wa madha aradti, na kitu gani umetaka, taakulina, kula nafsi yangu. Mu'min yuko hivyo Sheikh, kile kitu anachotaka kukifanya lazima aiulize nafsi yake, wataka kufanya nini nafsi yangu? Wataka kula nini nafsi yangu? Unakiangalia kile unachotaka kukifanya kabla ya kukifanya, je, chamridhisha Allah au chamkasirisha Allah? Au kile ambacho unachotaka kula wewe au kunywa unakiangalia kabla hujakitumia, je, hiki chakula Allah yuko radhi nacho? Hiki kinywaji Allah yuko radhi nacho au yuko na hasira nacho? Ukiwa katika hali hiyo, wallahi wewe utakuwa ni muumini safi sana. Walfajiru yamdhi quduma, lakini mtu muovu anakwenda kwenda mbele tu, la yuhasibu nafsahu, kawaida yake haifanyii hisabu nafsi yake. Mtu muovu yuko hivyo Sheikh. Nakupa mfano mdogo tu ambao haupo mbali, upo ndani ya kijiji chetu hiki. Ndani ya hiki kijiji, sitaji mtu sije ukashtuka bure, sikutaji, ni mfano tu, kwa sababu unapotoa mifano watu wanafanya nini? Wanakuelewa kidogo. Mfano, Muislamu umetoka unakwenda zako labda ni gereji kule, ama unakwenda zako kazini. Wakati unakwenda kwa pembeni, unaona kuna mnofu wa nyama unachomwa pale, unauzwa. Wewe kama mu'min, kama Muislamu, kabla ya kununua ule mnofu wa nyama, fala budda an tasala nafsak, unabudi lazima uiulize nafsi yako, ahadha halalun am haram, huu msosi ninaotaka kula ni halali au ni haram? Maana yake nani kachinja mnyama huyu? Tuelewana vizuri Sheikh?
Lazima uulize, nani kachinja mnyama huyu? Je, nyama hii nikiila ni ya halali au nyama hii ni ya haramu? Lakini leo wallahi, maal asafi shadid, utazunguka utaona Waislamu wanatafuta mboga za haraka. Mtasamehe, lakini nagonga msumari wa moto kwenye kidonda. Tuelewana vizuri eh? Muislamu anaona haraka haraka tayari ashasonga ugali wake, tena kukaa na kukata nyama na kupika itachukua muda. Kuna vichwa vya kuku na miguu ya kuku pale. Anakwenda anasema hapana, hebu nifungie vya 50 hapo, bila shaka itakuwa lunch imepita. Hivi ushaiuliza nafsi yako, nani kachinja kuku yule? Watu wengi wanakula mizoga. Wallahi wapenzi katika imani, wakati mmoja namshuhudia mwanamke shekhe, wala si mwanamume, mwanamke kwa munasaba wake anasema anachinja kuku, lakini mimi alikuwa naona ananyonga kuku. Kuku hawa wa grade hawa, jua kuku wa grade hawana mpango eh? Ukimfukuza anakufuata badala ya kukimbie, tofauti na wa kienyeji. Tuelewana vizuri eh? Kuku yule amemshika, sasa mimi namuangalia anamfanyaje huyu kuku? Baada ya kumshika, wallahi wa billahi wa tallahi, niko kwenye mimbar Sheikh, alimshika namna hii, amechinja zamani. Kisha wewe Uthman, wewe Isa, wewe Muhammad, unaona ya kwamba mboga ya haraka hii hapa, wacha nikachukue nikakoroge na ugali wangu nipige, habari imefanya nini? Imekwisha. Mbona nafsi yako haiulizi hiki ni halali au ni haramu? Sasa muumini wa kisawasawa anatakiwa ajiulize swali kama hilo. Leo watu wengi wanakula sambusa lakini za nyama za punda na habari hawana, maskini ya Mungu. Nenda kwenye kitabu Az-Zuhud ukurasa 228 utakwenda kuyapata maneno hayo. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, innal insana, hakika ya mwanadamu, idha adaa nafsahu, pindi anapoipoteza nafsi yake, wadhalamaha, na akaidhulumu nafsi yake, dhayaa haddaha min rabbiha, anapoteza hadhi yake na heshima yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akiidhulumu nafsi yake, mtu anapoipoteza nafsi yake, anakosa heshima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslim, e Muislam, hasib nafsaka, ifanyie hisabu nafsi yake au ifanyie hisabu nafsi yako. Famuhasabatu nafsi wajiba, kwani kuifanyia hisabu nafsi ni lazima. Hata la yandama almar'u yawma alladhi la yanfa'u nadam, mpaka siku asije kujuta mtu siku ambayo haitomfaa majuto yake mbele ya Allah. Wa akhiran, na mwisho nimemaliza hutuba yangu, usikum bitaqwallah, na wausieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqwa hiya wasiyatu llahi lilbashari ajma'in, kumcha Mungu ni wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe vyake vyote. Wadhalika liannaha jami'atun likulli khairin. Kwa nini? Ni kwa sababu jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala limekusanya kila aina ya kheri, kila aina ya jambo zuri. Falladhi yattaqi llaha, yule ambaye ana sifa ya kumwogopa na kumcha Allah, sayuwahiduhu wahdahu, atamfanya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, walan yushrika bihi shay'a, na wala hatomshirikisha Allah kwa kitu chochote. Sayabhathu amma yarudhihi jalla wa ala fayatihi, atayatafuta yale ambayo yenye kumridhi Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo atayafanya. Wa amma yubghidhuhu jalla wa ala fayajtanibuhu, na yale yenye kumkasirisha Allah atajiweka pembeni na mambo kama hayo. Wapenzi katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi mambo ambayo niloweza kuyazungumza, kwani tukiyafanyia kazi tutaweza kufaulu hapa duniani na kesho akhera. Hala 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 na haya mambo ambayo niliyoyaongea, kwa sababu wengi tuna mapungufu kwa kupitia mambo ambayo niliyoyaongea. Kwanza, watu wapo mbali sana na jambo la kutubia.
Watu wapo mbali na jambo la kuomba msamaha, ambapo inatakiwa mu'min jambo la kumuomba Allah msamaha sio lazima kutenga wakati eti uje msikitini utawadhe uswali rakaa mbili ukae uanze kumuomba msamaha Allah. Hapana Sheikh, wakati wowote ukijua umeteleza ukalifanya kosa, muombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Sema maneno haya, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Na muomba Mwenyezi Mungu msamaha na narudi kwake au natubia kwake. Allah anakusamehe. Sio lazima utenge wakati uje ukae ndio uanze kutubia. Huo wakati unataka kuutenga na kuja kukaa, yawezekana wala usiupate na roho yako ikawa imechukuliwa. Wakati wowote, mahala popote, kuwa na tabia ya kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na kawaida kwenye kikao kimoja, yastaghfirullaha wa yatubu ilayhi mi'ata marra. Katika kikao Mtume anachokaa humtaka msamaha Allah na kurudi kwake Allah kutubia 100, mara 100. Na huyu amesamehewa dhambi zilizopita na zinazokuja. Mimi na wewe, we jiulize tu, jana ilipita ukasalimika, umefanya makosa mangapi? Jiulize tu swali, jana umefanya makosa mangapi na kwa nini huombi msamaha? Jana umekula vya haramu vingapi? Kwa nini huombi msamaha? Jana umezungumza maneno mabaya mangapi? Kwa nini huombi msamaha? Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ni watu ambao waliokuwa kabla ya kuongea wanatafakari. Leo kila siku wanamuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwe na tabia ya kurudisha istighfar, kumuomba msamaha Allah jalla fi ula. Lakini jambo la pili, tunatakiwa lazima tuwe na msimamo. Masala yetu ya dini yanahitaji msimamo. Sio leo waonekana mashaallah mpaka watu wanakuita sahaba. Maana siku hizi ukiwa mcha Mungu sana msikitini utoke, wanasema sahaba huyo. Ukifanya kitu akikwambia shekh, hiki ni haram shekh. Ah, wewe sahaba, sitakujua wewe sahaba tu. Mtu huyo anakwenda mpaka msimamo wake unapungua, anarudi nyuma. Huu ni mtihani shekh. Ukiitwa sahaba usirudi nyuma. Tuelewana vizuri eh? Ukiitwa jambazi rudi nyuma, ujue ya kwamba mimi na makosa nayafanya mpaka naitwa jambazi, si ndio? Lakini ukiitwa sahaba ina maana kuna mambo mazuri unayoyafanya ambayo waliowafanya masahaba, watakiwa ufanye nini? Uendelee katika yale mazuri wakuite sahaba. Lakini leo wamkuta mtu anafanya nini? Anarudi nyuma. Na ukitaka kulijua hilo, namaliza khutba, maana wengi tayari nafikiri wataka kurudi kazini. Leo chukua mfano mdogo tu, mtoto huyu wa Kiislamu, huyu mtoto wa Kiislamu, mfano mdogo tu. Wewe kijana mwenye ndevu kama mimi na masharubu, ushawahi kuchukua msaafu wako siku moja kutoka nyumbani ukasema wacha nibebe msaafu nipate thawabu za kubeba msaafu mpaka msikitini? Ushawahi kuuchukua msaafu wako waziwazi namna hiyo unaenda msikitini? Ipo siku? Hakuna. Na lau kama utaamua kuuchukua huo msaafu utauficha kwenye mfuko, shekhe, ili mradi ya kwamba usionekane. Lakini wale wenzetu wana uwezo wa kuchukua Biblia, mtu anatembea nayo, anaingia nayo mpaka ndani ya gari, anawahubiria watu. Lakini wewe na mimi tushajaribu. Kwa nini hatuwezi? Jawabu upo nalo mwenyewe, sio? Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'i al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.